Basi tunakwenda kusikiliza maneno ya Mungu katika kitabu cha Isaya, Isaya 41 mstari wa 8. Naanza kusoma kwa msaada wa Bwana. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, uzao wa Ibrahim rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunasoma habari za Isaya. Mungu anamwambia kwamba nawe mtumishi wangu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Mungu ametutoa mbali sana, yani mbali, pembezoni.
Amen.
Na maana kule ambako tulikuwa kule hatujaokoka ni pembeni, lakini Mungu ametuweka zizini mwake kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema sikukutupa wala sikukuacha. Na maana kuna wakati kumbe tumekombolewa kwa neema ya Bwana. Tunapokuwa kule nje, na maana tayari uko porini, pembezoni mwa dunia, na maana uko nje na zizi la Mungu, lakini ukishaokolewa tayari Bwana amekuvuta kwa upendo wake. Anasema nikakuchagua wala sikukutupa. Kumbe tumechaguliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametuchagua, Bwana amekuchagua, Bwana ametusaidia.
Amen.
Hata sasa yeye ni Ebeneza kwetu. Ametupa neema ya wokovu, ametupa neema ya kusimama ndani ya wokovu. Ni kwa neema yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza hapa, anasema usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Cha kwanza Mungu anatupa neema ya kwamba tusiogope. Kwa nini? Yapo ya kutuhofu njiani. Ukishaanza safari ya imani, kuna misukosuko, kuna majaribu, kuna mapito, lakini Mungu leo asubuhi leo anasemaje? Tusiogope. Kwa nini tusiogope? Yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema yuko pamoja nasi. Anasema usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. B anasema tusifadhaike kwa maana yeye ni Mungu wetu. Amen.
Amen.
C anasema nini hapa? Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mungu yuko pamoja na sisi kututia nguvu, kutushika kwa mkono wa kuume ili tusizame, ili tusiangamie, ili tusipotee. Yaani wema wa Mungu uko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Japo pita katika uvuli wa bonde la mauti, lakini hatutaogopa mabaya.
Amen.
Japo tetemeka milima ndani ya bahari, hata hapo tutamtumaini Bwana. Japo sukwasukwa na wanadamu, japo kataliwa na kutupwa mbali kabisa, yani mbali, lakini hata hapo tutamtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutamtumaini Bwana, tutamwamini Bwana, tutamgoja Bwana, tutakuwa na imani naye siku zote mpaka tunaondoka duniani. Bado tutamtumaini yeye peke yake. Haleluya jamani.
Amen.
Anasema tutamtumaini Bwana. Amen.
Amen.
Anasema nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Msaada wetu uko kwa Bwana, msaada wetu uko kwa Bwana, tumaini letu liko kwa Bwana, uzima wetu uko kwa Bwana. Yaani ni kila kitu, yeye ndio majibu yetu. Amen.
Amen.
Yuko pamoja na sisi. Mungu akiwa pamoja na sisi jamani, hakuna la kutuhofu. Akiwa na sisi, yaani ukasimama katika utakatifu, jamani, wewe ni mwana wa Mungu na uko mshindi katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11, tazama watu walioona hasira juu yako watatahayarika na kufedheheka.
Amen.
Wote wanaopigana na sisi, yani Mungu atawapiga upofu. Unaona, watatahayarika na kufedheheka wenyewe. Wanachimba mashimo, watadumbukia wenyewe. Wanaandaa uharibifu juu yako, watajikuta uharibifu huo Mungu amewageuzia wao wenyewe. Mungu ni mkuu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema walinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akanitetea. Jamani, hatutaangamia, hatutadondoka tukiwa na Yesu. Amesema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, na maana Mungu atatushika, Mungu atatutetea, Mungu atakuwa na sisi. Yaani hatutazama wala hatutaangamia. Kwa nini tusizame? Kwa sababu mkono wa Mungu uko pamoja na sisi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu.
Asifiwe sana.
Amen.
Usiogope mpendwa, liko tumaini, yaani liko tumaini katika Bwana, liko tumaini. Hata kama ungesema wewe ni mbaya kiasi gani, nikupe moyo. Mwanadamu hana mbingu, mwanadamu hana cha kukuongezea hata siku moja. Mwenye uwezo kutusaidia na kutupigania ni mmoja peke yake. Ndio maana alikufa msalabani kwa ajili yetu. Ndio maana alisema imekwisha msalabani kwa ajili ya wanadamu. Ndio maana alijitoa uhai wake kwa ajili yetu. Hakuna mtu mwingine awezaye kutoa uhai kwa ajili ya mtu mwingine. Amen.
Amen.
Yesu mwana wa Mungu yuko hai, na kama yuko hai, na maana ametukomboa na ametuweka huru. Kwa hiyo tusonge mbele, tusiogope mawimbi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Usiogope kwa ajili ya majeshi. Sikiliza hapa. Anasema tazama watu walioona hasira juu yako, na maana wapo, watatayarika na kufadhaika. Mungu atawafedhehesha maadui zako. Kasoma kitabu cha Kutoka, Biblia inasema walipovuka Israeli bahari ya Shamu, Mungu aliwafedhehesha maadui zao. Kila taifa lilifedheheka. Biblia inasemaje? Tuliposikia tu namna tulipovuka, mioyo yetu yani haikusaziwa na nguvu. Kumbe ukitakapovuka jaribu, adui yako atakuona ni mtu mwingine kabisa. Waliosema wewe ni nani, waliosema wewe uko chini, Bwana atakuweka mahali pa juu. Maana ainuaye ni Mungu pekee, apandaye na kuinua mtu ni Mungu pekee. Jamani, Mungu wetu yu hai. Amen.
Amen.
Mungu yu hai. Amina.
Amina.
Walipovuka Israeli, tunaona kabisa ushindi ambao Mungu aliwaachilia juu yao. Mataifa yenye nguvu wakataharuki ndani ya mioyo yao. Ni kwa sababu simama tu na Mungu. Hao unaoona sasa hivi kama ni majeshi, kama ni watu gani, yani Mungu atawafezesha, Mungu atawanyima amani, Mungu atawafanya kuwa yani si chochote mbele yako. Waliokudharau iko siku watakusalimia kwa heshima. Amen. Waliokuona uko chini uvunguni, kama Daudi alivyotupa kule nyikani, saa ilipofika Mungu alimuinua kuwa mfalme kwa wakati wa Bwana. Kumbe Mungu ni Mungu ambaye hana upendeleo. Amen.
Amen.
Hata kama umetupwa uvunguni, hata kama umesaurika, hata kama unaonekana duni kwa mwanadamu, nikupe moyo, huyo sio Mungu. Mimi najipa amani kabisa. Mwanadamu si chochote. Kwanza ni maua mbele za Mungu. Yaani maua yanayomea asubuhi, mchana imekwisha nyauka. Kwa hiyo nini? Siku zake ziko mikononi mwa Mungu. Yamkini anakufanyia mabaya, yeye ndio yatakayempata mabaya. Kwa hiyo jipe moyo, pia jipe tumaini kwamba anayetupa mvua, anayetendea mazuri na mema ni mmoja tu, ni Mungu mwenye nguvu. Amen.
Amen.
Anasema watu hao washindanao nao watakuwa si kitu na kuangamia. Kumbe wanachimba mashimo kwako ili waangamie. Cha ajabu wanaangamia wao wenyewe. Amen.
Amen.
Wanaandaa magonjwa kwako, cha ajabu wataumwa wao wenyewe. Yaani Mungu wetu ni wa ajabu sana. Ni fundi katika mafundi. Yaani yeye ni fundi wa mafundi. Amen. Ni fundi ambao anajibu kwa wakati. Unamparia makaa, hatimaye yanaondokea kwako. Amen. Liko tumaini kwa mtu anayemtumaini Mungu. Mstari wa 12, utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwako. Unaona, utawatafuta jana kulikuwepo na watu hapa na kuni, hautawaona. Kwa nini? Bwana amewapeperusha kama upepo, wameshatokomea kule. Kumbe wewe usiogope, haya tu ni mautisho, lakini haya chochote kile, liko tumaini pale unapomwamini Mungu na Mungu atakushindia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Liko tumaini kabisa. Anasema utawatafuta lakini hutawaona. Utatafuta wapi walikuwepo, hutawaona. Simama ndani ya Yesu na Yesu ndani mwako, kuna majibu ndani ya Yesu. Amen.
Amen.
Kuna majibu. Hakuna aliyemtumaini Mungu, Mungu akamwacha. Daudi anasema tangia nikiwa kijana sasa ni mzee. Hajaiona mwenye yake ameachwa, wala mtoto wake akikwenda makopo barabarani. Kumbe Mungu wetu ni tajiri, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anaangalia mpaka kizazi chako kwamba huyu mtoto wa mtumishi wangu lazima nimtumikie, lazima nimfadhili. Iko neema mbele za Bwana, iko neema mbele za Bwana, iko neema ndani ya uzao wako. Kama Daudi alimcha Mungu, Daudi alimtumaini Mungu, Biblia inasema alikuwa kijana mwenye nguvu mpaka anazeeka. Mungu ni mwaminifu kwake.
Amen. Mungu ni mwaminifu kwake, tena mpaka mtoto wake kina Selemani Mungu anawapatia neema ya kuwa wafalme, yaani ni kwa ajili ya kazi tu ya baba yao.
Amen.
Amen. Liko tumaini machoni kwa Bwana. Usiogope, usiogope, usiogope. Kama Bwana amekuchagua kutoka kule mbali, amekuleta zizini, simama hadi umejifunga mkanda, na kisha fanya kazi ya Mungu, na kisha itumikie shauri ya Bwana, maana utalipwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu atakulipa kulingana na kazi uliyofanya duniani. Wengine watapata taji, wengine watang'aa kama dhahabu kulingana na utii ambao Mungu amewachilia ndani mwao. Amen.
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 Usiogope kwa ajili yao. Wananisema waache waseme, wakichoka watakunywa maji watalala. Wamenichukia waache, hawana uzima. Yaani mwanadamu nikwambie hivi, ili uanze kufaulu, yaani usiweke tumaini lako kwa mwanadamu, weka tumaini mbele za Mungu. Yeremia inasemaje? Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na kufanya mwanadamu kuwa kinga yake. Unapoweka moyo wako kwa mwanadamu, iko siku mwanadamu atakusaliti na kisha utajikwaa, utashindwa kusonga mbele. Lakini tukiukabidhi moyo wetu mbele za Bwana, tutapata tumaini kwa Bwana, tutapata nguvu kwa Bwana, hatimaye tutasonga mbele na tutamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Liko tumaini. Siogope kijana. Kushinda kupo. Kama Israeli walishinda, na wajipe moyo ya kwamba nitashinda. Kama bahari ya Shamu iliachia, nipe moyo na haya yaliyo mbele yako yatafanyaje? Yataachia. Kwa nini? Ni Mungu yule yule aliyetenda muujiza, na ni Mungu anayeendelea kutenda muujiza ndani ya kizazi hiki. Liko tumaini kwa yule mtu anayemcha Bwana na kumwamini Bwana. Amen.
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 Amina. Anasema nini hapo mstari wa 14? Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli. Mimi nitakusaidia, asema Bwana. Yaani msaada wa Mungu ni mkubwa sana. Nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Mungu ametuahidi kutusaidia. Mungu ametuahidi kututetea. Mungu ametuahidi kutulinda. Yaani vyote viko ndani ya Mungu. Amen.
Amen.
Iko ndani, japo sukosuko, lakini usiogope. Nikupe mfano mmoja. Chukua panzi wako hata wawili au mmoja, weke kwenye kachupa hivi, mweke. Kisha mweke, alafu tafuta kuku wale ambao wana njaa kabisa, alafu weka pale mbele yao. Watakuwa na shauku ya kumdokoa yule panzi, lakini yule panzi nikwambie hivi, yuko salama. Kwa nini yuko salama? Yuko ndani ya chupa. Watadokoa ile chupa, wataidokoa chupa, lakini hawataenda kuitoboa ile chupa na kumfikia yule panzi. Ndivyo ilivyo. Sisi tumo ndani ya Yesu. Mungu akisema niko na wewe usiogope, amini ya kwamba yuko na wewe. Akisema nitakusaidia, amini kwamba amekushika mkono, unatembea naye. Akisema nitakulinda, amini kwamba ona kwamba ulinzi wake uko pamoja na wewe. Yaani hakikisha unaamini, yani mpaka unapitiliza. Amen.
Amen.
Yaani usiamini kidogo, amini mpaka upitilize, kiasi kwamba muamini Mungu ndivyo utakavyothibitika neno lake ndani mwako. Usipoamini neno la Mungu ni vigumu kumpendezesha Mungu. Amen. Na ni vigumu kuvuka na kushinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko safarini. Safari yetu haijaahidi furaha tu. Safari yetu haijaahidi tu kucheka. Hapana, kuna kupanda mlima, kuna kupanda mabonde, kuna kupita misituni, kuna changamoto mbalimbali, kuna njaa, kuna kiu. Kwa nini? Njia ile ni nyembamba. Amen.
Amen.
Uliza wana wa Israeli walipokombolewa kwa mapigo 10, walifurahi kabisa. Wengi walipewa dhahabu, ndio wakapewa na vitu vingine. Mungu aliruhusu wafanyiwe hivyo, lakini wanaenda mbele kidogo wakutana na nini? Na bahari ya Shamu. Walipovuka bahari ya Shamu wakatembea kwa furaha, wakutana na kitu kingine. Kwa hiyo safari tulionayo si kwamba ni haleluya tu, hapana. Tutapitia magumu, lakini jipe moyo. Kwa nini? Bwana mwenye nguvu aliyekukomboa yuko pamoja na wewe. Amen.
Amen.
Yuko pamoja nawe hata kuacha. Safari hii haijaahidi kwamba tutapita tu kwenye mserereko. Hapana, tutapandisha mlima, tutashuka kidogo, tutapanda, tutaendelea, lakini tumtumaini Bwana naye atakuwa pamoja na sisi mpaka mwisho wa maisha yetu. Amen.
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 Ni mkombozi, ni mwaminifu, ni kimbilio, ni kimbilio ndani. Daudi anasema jabali langu, Bwana ndiye nuru yangu. Amen. Kumbe gizani yeye anatuangazia nuru. Bwana ndiye Hapa karibu, sema naye. Unataka nini? Mwambie Mungu, niko hapa, nataka nguvu ya kusonga mbele. Mwambie, yani kama unamuona yule mwana mpotevu alizamiria ndani ya moyo wake akasema, nitarudi kwa baba nikamwambie baba nimekosa. Kama umekosa, mwambie tu baba nimekosa, na kisha nitie nguvu. Yeye ni rafiki yetu, yeye ni baba yetu, ndio maana alijifunua kama Jehova Shama, Jehova Yire, Jehova Rafa. Yani yeye Mungu ni Mungu ambaye ni wa ajabu sana. Amen.
Amen.
Liko tumaini kwa yule ambaye anamtegemea Mungu. Angalia hapo mstari wa 15. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Mungu utakaposimama katika mawimbi yote, ndipo Mungu atakufanya kuwa chombo chake. Atakufanyaje? Atawekeza nguvu juu yako, atawekeza karama ndani mwako, atawekeza vipawa ndani mwako, na kisha atakutuma uifanye kazi ya Bwana. Atakufanya kuwa chombo kikali. Haleluya.
Amen.
Tumikie Mungu maadamu una neema ya kutumika. Saa inakuja yamkini ukanyamaza kimya, muda wako ukapita. Maana tuko chini ya jua ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa talanta kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuna wengine wamepewa talanta ya kutoa tu, toa sana, maana unajua unajiwekea hazina mbinguni. Umepewa neema ya kuhubiri, hubiri si polepole, maana umepewa wakati huu. Kuna wasaa giza litafika, hautafanya kazi yoyote ile. Maana uzee ukifika au Mungu akakuita, tayari ndio mwisho wako, taifa zako zimefika mahali hapo. Amen. Anasema nitakufanya kuwa chombo kikali kipya. Natamani Mungu anifanye kuwa chombo kikali kipya kwa ajili ya kazi yake, niifikie dunia, maana inawezekana.
Amina.
Ezekiel aliambiwa unaona nini? Akasema naona mifupa. Haijalishi unaona kitu gani kigumu, wewe kiri uwezo wa Mungu, hata kama ni pabaya, hata kama ni pazito, naamini tu Mungu nitavuka. Mimi naamini mhubiri mkubwa wa kimataifa, naamini kabisa ya kwamba ndoto yangu itatimia iko siku. Kwa nini? Yeye anayetendea haya yu hai, anaweza. Ezekiel anauliza unaona nini? Naona mifupa mikavu. Akaambia itabirie mifupa, tabiria huduma Mungu aliyekuwekea ndani mwako, itabirie, iambie kabisa, ijue kwamba wewe unaelekea wapi. Kuna mahala unatoka na kuna sehemu unaenda. Amen, amina. Kuna sehemu unatoka na kuna sehemu unafanyaje, unakwenda.
Amen.
Tujipe moyo, Mungu atutumie sawa sana mapenzi yake. Biblia inasema hivi, watakao kuwa tayari Mungu atafanya kitu ndani mwao. Ukimtumikia Mungu, Mungu atakuheshimu. Amen.
Amen.
Haijalishi wewe uko wako, achana nao. Haijalishi si jamii, wewe iko hivi. Hata Yesu mwenyewe walimkataa. Leo sisi wanadamu, wewe jipe moyo mkuu na kisha songa mbele. Beba jukumu la Mungu, beba kazi ya Mungu pasipo kuangalia mwanadamu. Hapo ndipo utakapofaulu. Amen. Ukiangalia mwanadamu kuna wakati adui anamtumia huyo huyo kukuzoofisha usisonge mbele, kukuzoofisha na kusema mabaya, lakini kupe moyo, angalia shauri la Bwana ndani yako. Ayubu anasema hakika nimejua kwamba kusudi lako halizuiliwi na mwanadamu. Kumbe kusudi la Mungu akikusudia uhubiri, utahubiri tu. Kamuuliza Yona, Yona alikimbia. Mungu amewekeza ndani mwake nguvu, amewekeza uwezo, amemwandaa kwa ajili ya kazi ya kukomboa wanadamu. Yona akasema mimi naondoka, najua wewe utaokoa. Lakini Mungu alimsaka mpaka alikokuwa amekimbilia. Amen. Mungu ametupa neema, Mungu amekuandaa, Mungu amewekeza vitu kwako, karama, vipawa.
Amen.
Simama ukamtumikie Bwana. Maadamu kuna neema ya kutumika, una nguvu, una afya, inuka ukamtumikie Bwana. Kuna wengine sasa hivi ninavyoongea hivi wamelala mauti, kuna wengine hawajiwezi. Kabla nyakati mbaya zijaja, simama ifanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namwambia Mungu nimejitoa kwa dhabihu mbele za Bwana.
Amen.
Kwa nini? Duniani hata kama ungepewa gorofa, gorofa halidumu. Hata kama ungepewa mali ya kiasi gani, zile mali zinapita. Bora uchague ufalme wa mbinguni. Mungu haya mengine atakupatia tu. Amen.
Amen.
Haya mengine utapatiwa tu. Lakini inukeni ifanye kazi ya Mungu, maana Yesu yuko mawinguni. Yu haja kabisa kuchukua kanisa. Nani ainuke? Ni wewe na mimi. Ukikaa Mungu hawezi kufunga kama, atainua hata mlevi, atainua hata mtoto. Kwa hiyo simama ukaifanye kazi ya Bwana na Mungu wa mbinguni atakutetea na kukubariki. Amen.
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 Anasema kwamba utaifikisha milima na kuisaga, na utafanya vilima kuwa kama makapi. Utakapokuwa tayari kumtumikia Mungu, Mungu anaachilia nguvu zake juu yako, mamlaka. Yaani hakuna cha ufalme wa adui wala sijui nani. Yaani vyote viko chini yetu, chini ya miguu. Biblia inasema akawapa mamlaka kukanyaga nyoka na inge, akawapa, yaani kuponya magonjwa, kufufua, kufanya nini? Jamani, Mungu ametupa hazina, ametupa silaha, ametupa vitendea kazi. Ni sisi tu wenyewe kuinuka na kuifanya kazi ya Bwana. Yaani ni wewe tu tayari wako. Mungu amekwisha achilia kila kitu ndani ya mwanadamu. Amen.
Amen.
Usiogope kwa ajili ya hao. Hata Yeremia aliambiwa usiogope kwa ajili ya hao. Hawatafanya chochote kile. Yuko pamoja na Mungu kwa ajili ya kutuokoa na midomo ya simba. Danieli ilikuwa si kitu rahisi simba wakamwacha. Ilikuwa sio kitu rahisi Danieli akawa salama mpaka asubuhi. Wangemmaliza kabisa kabisa, lakini angalia Mungu alivyomtendea aliyo mema. Mpaka asubuhi. Mfalme anasema, jamani, mtumishi wa Mungu Danieli huko? Anaitika, ndiyo nipo. Ndani ya Yesu kuna nguvu ya ulinzi. Ndani ya Yesu kuna kila kitu. Yaani ni sisi tu wenyewe. Ukibeba jina la Yesu ukafahamu nguvu iliyo ndani ya neno la Mungu, wewe una ulinzi kwa sana. Usiogope. Haijalishi ni mdogo kiasi gani, kiumri, kikimo, haya yasikusumbue. Enenda kwa uwezo ulio nao. Bwana wa jeshi, Mungu mwenye nguvu, yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope mama, usiogope kijana. Kila mmoja ameitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kila mmoja ameitwa kwa sehemu yake. Ndio maana mwingine mwimbaji, mwingine muombaji, mwingine mtoaji, mwingine si nabii, mwingine si nani. Kila mmoja anaujenga ufalme wa Mungu. Sisi sote ni viungo mbele za Bwana. Useme watafanya wenzangu, sehemu yako wewe na atakayeifanya. Inuka uifanye ili Mungu aje akulipe sawa sawa na kazi unaifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope kwa ajili ya mawimbi. Liko tumaini kwa yule mtu ambaye anamcha Mungu. Kwa hiyo usiogope kwa ajili ya maneno. Yuko Mungu anayetutetea. Nimekuambia ingekuwa ni saburi ingekuwa umeshaisha siku nyingi. Maana wanadamu wanasema kila siku, wanasema kila siku wana jipya. Wewe tazama mbele, usiangalie msalaba peke yake. Haya mawimbi usiangalie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Liko tumaini ukimtumikia Mungu. Liko tumaini ukimwamini Mungu. Haijalishi umepoteza muda kiasi gani, nikwambie liko tumaini. Liko tumaini. Jifunze kwa Ibrahimu. Muda ulikuwa umeenda kabisa, amekuwa mzee na mke wake wamekuwa ni wazee, lakini ahadi ya Bwana mpaka waliipokea. Kumbe Mungu akikuahidi kwamba nitakuvusha, amini kwamba atakuvusha. Akikuahidi nitakubariki, wewe simama ndani ya utakatifu tu, atakubariki. Akikuahidi nitakutunza, simama ndani ya neno la Mungu na Mungu atakutunza tu. Ahadi ya Ibrahimu mpaka ilitimia. Aliyumba kiimani, akasema sasa wewe Bwana, tazama naondoka zangu, hali sina mtoto. Mungu akamwambia, hautaondoka bila sijakubariki, hautaondoka bila ahadi yangu timia mbele zako. Mpaka ilitimia, ndipo Mungu alipomtwaa. Jamani, tusiogope kwa ajili ya mawimbi. Mawimbi tu yapo. Amen. Lakini hatutazama, maana mbingu ziko pamoja nasi.
Amen.
Kwa hiyo usiogope kijana, usiogope mtumishi, usiogope kila mmoja, kwamba Bwana amekukomboa kutoka kule pembezoni. Jipe moyo kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amina. Yuko pamoja na sisi. Hata wewe unanitazama na kuniangalia kwenye video kwenye YouTube, wewe jipe moyo, yuko pamoja na wewe. Uko mgonjwa au huwezi, sikia nikwambie, neno la Mungu ni kila kitu. Ndio maana tunaishi ndani ya neno, tunatembea ndani ya neno, tunapumua ndani ya neno. Hata vinavyoviona vyote vilikuwa havipo. Bwana akasema na iwe nuru ikawa, na iwe bahari ikawa, iwe giza ikawa. Kumbe vyote viliumbwa ndani ya neno la Mungu. Unataka nini Bwana akutendee? Unataka nini Mungu akufanyie? Wewe amini neno, soma neno, usikimbilie miujiza. Miujiza mingine ya kishetani. Unaweza kupata leo mtoto, kumbe sio mtoto, kumbe ni nyoka. Wewe ndani ya neno la Mungu kuna kila kitu, kuna majibu ya mwanadamu. Amen. Ndani ya neno kuna muujiza ulio sahihi. Ndani ya neno kuna uzima wewe uliye mgonjwa. Ndani ya neno kuna wokovu wewe ambaye hujaokoka. Ndani ya neno kuna kila kitu. Yaani wewe neno lisome. Beba Biblia kama ilivyoambiwa nani Joshua. Kitabu hiki kisitoke kinywani mwako, usiende kulia wala kushoto, ndivyo utakavyofanikiwa. Wanataka kushinda, wanataka kuvuka, wanataka kusonga mbele, neno la Mungu. Wanataka kupata mke, neno la Mungu. Wanataka kupata nani, neno la Mungu. Wanataka kupata upako ulio sahihi, neno la Mungu. Wanataka kupata nguvu iliyo sahihi, ni neno la Mungu. Tusiende kwa Neno la Mungu litakuelekeza namna ya kupasa kufanya. Amen.
Amen.
Tusikurupukie miujiza isiyompendeza Mungu. Taangamia. Unaenda kwa shetani kule kwa mganga, hebu nataka nguvu ya watu wengi. Wewe omba tu, Mungu atakuletea watu. Amen.
Amen.
Wataka sijui mtoto, omba tu. Usiende kule ukawekwa sijui vinini, vile vitakupoteza na utaangamia. Lakini neno la Mungu ndiyo jawabu la kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu umekuwa sasa hivi taabani sana. Mafundisho mengi, mengine mabaya, mengine ya potovu. Usipokaa vizuri ukasoma neno, unasema ni sahihi, kumbe si sahihi. Unasema na hili hapa ni zuri, utalibeba, kumbe sio. Oh, kaa ndani ya neno la Mungu na neno la Mungu liwe ndani mwako. Yesu anasema katika Yohana 15, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiweza kukaa peke yake. Ukikaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, umeshinda. Omba lolote lile Mungu atakufanyia. Wataka nini? Wataka nini Bwana akutendee? Bartimayo aliulizwa alipoita Yesu, Yesu, Yesu ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, akageuka. Niitieni huyo mtu, akaitwa. Wataka nini Bwana akutendee? Akaona nikipewa hela hapa nitakula alafu bado nitakuwa kipofu. Akaomba yeye kuona. Sasa nikuulize, unataka nini Bwana asubuhi leo akutendee? Unataka nini Bwana akufanyie ndani ya huduma, ndani ya utumishi, ndani ya taifa lako, ndani ya mataifa mengine? Unataka nini Mungu akufanyie? Kama ukiomba amani, amani ipo kwa Bwana. Kama ukiomba utulivu ndani ya taifa lako, amani na utulivu iko kwa Bwana. Kila kitu kinapatikana ndani ya neno la Mungu. Amen.
Amen.
Tukimkabidhi Mungu maisha yetu, tukakabidhi uongozi wetu na mataifa yetu, nikwambie hivi, hata mapigano unayoyaona hayo hutayaona. Kwa nini? Amani, Yesu akiwepo katikati, kiti cha enzi kikishuka kikaketi, amani ya Bwana lazima itatembea tu, na ulinzi wa Bwana utakuwa pamoja na sisi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amini kila kitu, usiogope, usifadhaike, maana Bwana atakuwa pamoja na wewe. Na kwenda kumaliza maneno haya, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wewe unayetamani kuokoka, hakuna namna nyingine ya kwenda mbinguni. Jamani, Yesu anakuja. Yesu anarudi, anaweza kurudi usiku. Hatujui siku wala saa. Lakini kuambia na nikutie moyo, hebu jiandae kila wakati. Ona kwamba leo anaweza akanipitia. Ona kwamba hata kesho anaweza akanipitia. Kwa nini? Ukikaa uko safarini, utakaa uko salama. Utaandaa mabegi yako, utaandaa nauli, utajiweka vizuri. Hata wakati ukifika, unaondoka zako unaenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie kutambua nyakati na majira yaliyo mbele yetu.
Amen.
Tusipotambua tutaishi kama tuko mbinguni. Hakuna, sisi ni wasafiri duniani, tunapita. Kwa nini? Taifa la Israeli wako wapi? Na wengine wakati wa Ibrahimu wako wapi? Kila wakati kinapita kizazi. Amen. Hata sisi tutapita iko siku. Amina. Ndio maana nasikia kwa jirani leo analia, wanakula pilau. Ndugu yangu, hata wewe mwenyewe ipo siku utapita. Lakini unaendaendaje basi huko kwa Baba? Amen. Kwa hiyo amua na kisha mpe Yesu maisha yako. Hilo ndio jambo jema. Basi tutafuatiza masala ya toba hii. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda duniani. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Amen. Na kwenda kukuombea na wewe uliye na shida mbalimbali, weka mkono kifuani, amini Mungu. Mungu anaweza yote kutenda. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu anayetazama video na watumishi wako wengine wote. Ninakushukuru kwa maneno yako. Aliyepata sala ya toba hii, naomba msaidie, mtetee, muokoe katika vifungo vya shetani. Twende wote mbinguni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mamlaka uliyonipa ee Bwana, navunja vifungo vya giza vyote, naviteketeza kwa moto, navunja kila agano, navunja kila patano, navunja kila gereza ndani ya mtu huyu na kuweka huru kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia uzima ndani ya miili yao, ndani ya nafsi zao, naiachilia damu ya Yesu Kristo ipite kama radi ya Roho Mtakatifu, kuvunja vunja kila dhambi, kuteketeza kila tabia na kila gereza na kila kamba, na waweka huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwenye shida yote ile, Mungu mtendee sawa sana mapenzi yako. Mungu kampe afya njema ya kiroho na ya kimwili. Mungu nakushukuru kwa kuwa umesikia maombi haya, na kushukuru kwa kuwa umetenda, umefanya. Acha utukufu na heshima Mungu vikurudie, maana unastahili, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wewe uliyefuatia sala ya toba hii, tafuta mahali pa kuabudia pazuri na kisha amini, na kisha Mungu, amini Mungu kwamba Mungu amekusamehe, na kisha endelea na imani, usirudi nyuma, maana Yesu yuaja tukamlaki wote mawinguni.
Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.